Serikali kupitia mgao wa fedha za maeneo bunge imeanza kujenga vituo vya Huduma Kenya katika maeneo bunge yote 290 kote nchini. Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Amos Gathecha ametangaza kwamba lengo kuu ni kuboresha upatikanaji wa huduma za serikali kulingana na malengo ya kidijitali ya serikali. Mwanahabari wetu Felix Shaku na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi kwenye kamati na viongozi wa Huduma Kenya, Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Amos Gathecha alisema vituo vipya vya huduma za kidijitali vitaanzishwa kwa juhudi za ushirikiano kati ya wabunge kupitia fedha za maendeleo ya maeneo bunge na kitaifa. Alisisitiza kuwa Huduma Kenya itatoa miundombinu ya teknolojia ya mawasiliano na mtandao na kusimamia shughuli za kila siku za vituo vipya vya kidijitali vya Huduma Kenya katika maeneo bunge 290 kote nchini. Alisema lengo lao kuu ni kuongeza ujumuishaji na upatikanaji wa huduma za serikali.
Since facilitation from the Treasury has been a bit low, what we have done now is to talk to the MPs, those ones who are interested in having Huduma centers at their place, to finance construction of the building, and then we come in and equip. And we have already done that with Laikipia. We opened one last month with the Deputy President, and we have several MPs now who are preparing either to renovate buildings that are in their constituencies, but some of them are also constructing the buildings, and we are encouraging many more to do that.
Aidha, aliongeza kwamba wanashirikiana na Wizara ya Teknolojia ya Mawasiliano kusambaza huduma za mtandao kote nchini na kuanzisha vituo vya Jitume vya kidijitali ambavyo wananchi watatumia kujifunza elimu ya kidijitali, hivyo basi kupata huduma hizo kwa urahisi.
We are having a program that is funded by World Bank, and we are working with the Ministry of ICT. Okay, Ministry of ICT is rolling out fiber optic across the country. Yeah. Number two, the ICT Ministry is also establishing Jitume centers. The Jitume centers will be digital hubs where the youth can go and access the computers, access internet. And the model that we are developing now for the Huduma centers will be a building with the one story. Ground floor will be for Huduma, and then first floor will be for Jitume centers where the members of the public can access those computer services which will have Wi-Fi.
Utekelezaji wa mpango huo wa kidijitali na serikali utachangia sana upatikanaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.